Yes, bana, mambo vipi? It's another time, it's another day. Kwa kama ilivyokuwa ada ya utaratibu wetu bwana, katika kusogezeana zile updates mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa katika upande wa burudani na michezo pia. So bwana, wakati watu wanasubiria msanii ambaye anafuata kutambulishwa katika record label kubwa hapa Tanzania ni WCB Wasafi. Msanii ambaye watu wengi walikuwa wakimsubiria sana ni nani ambaye anafuata, na karata nyingi ama watu wengi walikuwa wanatarajia na kuexpect sana kwa Hanstone ambaye alisikika katika ngoma ya Yokote ambayo alifanya na Maua Sama. Hanstone ambapo kupitia ngoma hiyo ya Yokote aliweza kupata umaarufu mkubwa sana na kufahamika zaidi kupitia ngoma hiyo ya Yokote ambayo amefanya na Maua Sama, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusishwa sana na kujiunga na kundi la WCB Wasafi kwa muda mrefu sana, na watu wengi wamekuwa wakisubiria hilo kwa sababu macho na masikio yao yalikuwa yakitamani kumuona Hanstone, lakini muda sio mrefu aliweza kuachia EP yake bila ya kuwa na management ya Wasafi kwa maana ya WCB Wasafi Record Label, na maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya Hanstone kuachia ngoma yake, kuachia EP yake na bila kuwa chini ya WCB Wasafi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, ameshindwa kuvumilia msoto wa benchi ambalo tumezoea kuona wasanii ambao wanatambulishwa pale WCB, historia zao wakitoa kwamba wanasema wamekaa zaidi hata ya miaka mitatu minne huko wakiwa wanaendelea kusota, watatolewa leo, watatolewa leo, watatambulishwa leo, watatambulishwa leo. Msoto umekuwa mkali kwa watu wanajiuliza, kwa Hanstone ameshindwa kuvumilia hili ama issue imekuwa kaa vipi hapo kwa Hanstone? Na wengine wakisema au WCB walichoka matokeo yake ya utovu wa nidhamu, na watu maneno yamekuwa ni mengi sana mara baada ya hii kutokea. Na pia mimi nikaona nije kushare na wewe kwa hiki ambacho umekiona cha Hanstone kuweza kuachia EP yake bila kuwa chini ya WCB. Je, ni kweli alikuwa akihusishwa na WCB ama la? Lakini pia kama kweli alikuwa akihusishwa na WCB, imekuwaje ametoa EP yake? Ni maswali ya msingi sana ya kujiuliza. Lakini pia kipi ambacho kimesababisha yeye kufanya kitu kama hicho? Ni kweli ameshindwa kuvumilia huo msoto kama ambavyo wakina Zuchu pale wamevumilia, wakina Lava Lava na wengine wengi ambao wamepita pale, wakina Mbosso na wengine wengine ambao wamepita pale, kwa historia zao wanasema kwamba imechukua muda mrefu sana mpaka kuweza kuja kutambulishwa katika wakiwa wanapimwa vitu kadha kadha, hasa uvumilivu, nidhamu na kitu kama hicho. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakisema huenda ikawa Hanstone tabia yake ya utovu wa nidhamu ndo ambayo imewafanya WCB waachane naye na yeye akaamua tu aachie EP yake. So mambo ni mengi sana. Kwa hiyo na wewe unaweza ukachangia maoni yako kuhusiana na hili. Je, una kipi cha kuzungumza na una maoni gani kuhusiana na hili? Uwanja ni wako, drop comment yako hapo chini, alafu pia usisahau kuacha ku like pale, lakini pia kama wewe bado hujasubscribe basi cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata zile updates ambazo zinakuwa zinatokea hapa kila siku, kila wakati ambako tunakuwa tunakusogezea. Tuko active sana, kwa hiyo cha msingi tu wewe ni kujaza bando lako na kuwa tayari kabisa kuweza kupata zile updates ambazo zinakuwa zinatokea hapa, na sisi kwa haraka sana tutakuwa tunaku updates wewe ambaye utakuwa mjanja hapa tano, utakuwa na matukio ya kuweza kuvimba huko mtaani au vipi? Kwa hiyo fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa na uta enjoy kwa habari za burudani, habari za michezo na vitu kadha wa kadha. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.